Kwa hiyo tuende tena kwenye Luka 6:20. Najua nimezungumza mambo mengi kidogo, lakini tutafika. Kwa hiyo anasema akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ufalme wa Mungu unapokuja katika maisha ya mtu unaondoa umaskini kupitia baraka. Sawa? Ufalme wa nani? Wa Mungu. Sawa? Wa Mungu unapokuja katika maisha ya nani? Ya mtu ama ya mwanadamu, si ndio? Sawa? Unaondoa nini? Unaondoa umaskini kupitia nini? Kupitia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia baraka. Sawa? Sawa, si sawa? Sasa jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi ndivyo ambavyo baraka inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende Marko 4 mstari wa 13. Kuna vitu vichache nataka tuviangalie hapa. Bwana Yesu anasema hivyo, wamuuliza afafanue habari ya mfano wa mpanzi. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Biblia yako inasema hivyo? Ama iseme hivyo? Sasa tafsiri kwenye maelezo ya Marko kidogo yanapotosha kidogo. Inakuwa ni kana kwamba ukisikia neno la Mungu shetani anakuja kulinyakua. Lakini ukienda kwenye Mathayo 13, alafu tarudi hapo kwenye Marko, Mathayo 13:19 anasema hivi. Mathayo 13:18 hadi 19 anasema hivi. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo anasema ninaposikia neno la ufalme na kisha nisipate uelewa, nisipate ufahamu, ibilisi anakuja kuliiba kutoka katika moyo. Sawa? Ndio maana Zaburi ya 119 mstari wa 130 anasema kufafanushwa kwa maneno yako ama kufafanuliwa kwa maneno yako humpa mjinga ufahamu na tena kunaleta nuru. Na tunafahamu ibilisi ni giza, kwa hiyo nuru ikiwaka kwa sababu ya lile neno, ibilisi lazima akimbie. Sasa anasema neno kwanza, anatuambia Marko 4:13, moyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema neno ni nini? Ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni nini? Ama shamba. Na neno nini? Mbegu. Tunaelewana? Ama tuelewane? Okay. Turudi Marko 4 26 hadi 29. Marko mlango wa 4 mstari wa 26 hadi wa 29. Anasema, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye ameenda shambani akapanda mbegu.
Baada ya kupanda mbegu akaenda nyumbani kwake, akawa akilala na kuamka na kuendelea na shughuli zake. Mbegu ikamea asivyojua yeye, kwa sababu ardhi ama nchi huchipuza. Sawa si sawa? Sawa? Sawa si sawa? Hebu niambie, ukija kunitafuta nyumbani kwangu ukauliza mwalimu yuko wapi, ukaambiwa yuko shambani. Ukaja shambani ukanikuta niko na rubega limejifunika ama blanketi na tochi na rungu, unaniambia nini? Unasema nimepanda mahindi jana, kwa hiyo nayasimamia yaote. Utasemaje? Mnara wa Babeli? Kwa hiyo huwa tunapanda alafu tunaendelea na shughuli zetu tukijua kwamba mbegu itafanya nini? Kazi yake, na shamba litafanya nini? Kazi yake. Tunaelewana hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Kwa hiyo Yesu anasema, Bwana Yesu anasema kwamba neno la Mungu ndio neno la ufalme, ni mbegu ambayo inapandwa katika shamba ambalo ni moyo. Kwa hiyo anasema neno la ufalme likiingia ndani ya moyo wako, moyo wako unajua ufanye nini na hilo neno. Sawa, uhitaji kutokuwa na jasho. Sasa unisikilize vizuri sana. Ndio maana tukakwambia sikiliza tena na tena na tena. Watu wanadhania kwamba ni fashion, sio fashion. Kumbuka tumeonyeshwa kwamba neno la ufalme likiingia kwenye moyo wako alafu usipolielewa, ibilisi anakuja kuliiba. Kwa dawa ya kumzuia asiibe ni kusikiliza tena na tena na tena. Lakini kumbuka pia unaposikiliza imani inafanya nini? Warumi 10:17. Imani huja kufanya nini? Na kusikia hujaje? Anamaanisha nini? Umesikia alichosema? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nitarudia tena. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kabla haujaweza kusikia ili upate imani, lazima usikie kwanza. Mmenielewa? Wengine hamjanielewa hiki hangaika. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kabla haujasikia kusikia ambao kutakupatia imani, lazima uwe umesikia neno la Kristo. Kwa lugha nyingine, unaposikia habari njema zinazomhusu Kristo, zinaondoa uziwi katika moyo wako. Sasa inategemea na masikio yako yamejaa nta kiasi gani. So unajua mwingine tu anachukua njiti ya kiberiti kidogo anafanya hivi inatoka. Na mwingine anachukua nyoya la kuku analiingiza mpaka analiingiza hata anatoa. Mabonge yamejaa ya nta. Sawa? Kwa hiyo anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunasema sikiliza tena na tena na tena. Sehemu ambayo hawataki usikilize tena na tena ni kwenye dini. Kwa sababu wanavyokufundisha hawakufundishi upate imani wala upate uelewa. Wanakufundisha kutimiza muda wa ibada. Ndio maana mhubiri haruhusiwi kuhubiri zaidi ya dakika 20. Kwa sababu hawatafuti kujenga imani yako, kukufundisha wala kukujuza. Lakini kwa Kristo tunafundishana ili tupate ufahamu, ili imani ifanye nini? Iimarike, iweze kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema sikiliza na nini? Na nini? Na nini? Okay. Kwa hiyo kama neno la ufalme ni mbegu na moyo ni shamba, na ufalme wa Mungu umekuja katika maisha yangu ili kuondoa umaskini kupitia baraka, maana yake ni kwamba nawajibika kupanda neno linalohusiana na baraka katika moyo wangu.
Hilo neno likiingia ndani ya moyo wangu, automatically lazima lianze kufanya kazi. Sawa? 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 Kwa hiyo kazi yangu ni kuhakikisha neno limeingia na kuchunga magugu yasiingie. Sasa tena tuangalie vitu vichache. Angalia Marko, tuko Marko 4 mstari wa 24 hadi wa 25. Anasema akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mlicho mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Sawa? Sawa? Kwa maana ama kwa sababu mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nini? Anasema vitu vinatokana na kusikia. Vitu vinatokana na nini? Na kusikia. Sawa? Sawa? Vitu vinatokana na nini? Kanga ulionayo ni kwa sababu ulisikia. Gauni ulionayo ni kwa sababu ulisikia. Ulisikiaje? Ulimwangalia mtu amevaa, alafu kuna sauti akwambia, "Aise, kanga nzuri ile." Kweli si kweli? Ukamwona mtu labda ana simu, ukasema, ulivyoiangalia tu kuna kitu ikakwambia simu nzuri ile. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa kila kitu kinakuja kwa kusikia. Kwa hiyo anasema angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Sawa? Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kukutana na hii kitu? Ukianza kuwaza vibaya, ukaanza kusikiliza habari mbaya. Okay, tena taratibu. Chukulia unaumwa, alafu kaendelea unasimamia mstari kwenye Biblia kwamba unataka kupona. Unasema mimi katika jina la Yesu Kristo nilimsikia mwalimu anasema kupigwa kwa Yesu Kristo alipona, lazima na mimi nipone. Korobosho. Alafu anakuja jamaa anasema, ase vipi? Unaambia safi. Nilisikia unaumwa. Lakini namshukuru Mungu ni mwaminifu na muaminia Bwana na uponyaji wake. Anasema niliambiwa ni kansa ya tumbo. Anasema Anasema kuna jamaa pale chini naye alipata kansa kama hivyo, alafu akasema anasimamia neno, tumemzika miezi mitatu iliyopita. Nini hiyo? Diski ya ibilisi inaanza kuingia, si ndio? Akitoka yeye anakuja mwingine. Taarifa hizo zinaanza kuambatana. Usipokataa, mpaka ikifika jioni amesha kutembelea watu watano tofauti pamoja na kupigiwa simu, wote wanakuambia kwamba usithubutu kusimamia neno utakufa. Baada hapo unafanya nini? Mchungaji anakusubiri, njoo kwenye maombi. Unasema mchungaji, nimesafiri, niko Moro rufaa. Kwa nini umeenda rufaa na wakati ulikuwa na mpango wa kusimamia neno? Ni kwa sababu ulikutana na taarifa ambazo ziko kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Kadri ulivyosikia ndivyo ukazidi kushawishika kwamba huu ugonjwa siwezi kupona kupitia neno, hili tatizo la fedha na uchumi siwezi kutoka kupitia neno, bora nijiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Twende kwenye ule mstari tuliosoma jana, Mathayo 13:12. Tuiweke ndege chini. Actually tuanze mstari wa 11 hadi 12. Bwana Yesu anawajibu mitume. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana Yesu anasema ufalme wa mbinguni ni siri?
Ni siri kwa sababu actually ni tafsiri mbovu tu ya Kiswahili. Kwa Kiingereza anasema mysteries. Mystery ni kitu ambacho ni kama fumbo, kitu ambacho huwezi kukielezea kwa maneno. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu ndivyo ulivyo. Kwa sababu gani? Kumbuka ufalme wa Mungu ni nini nilikwambia? Inaweza ni serikali, serikali. Si ndio? Tanzania tuna serikali ambayo tunaita ni serikali ya jamhuri. Jamhuri maana yake ni serikali ambayo inapatikana kwa watu kupiga kura na kumchagua kiongozi wa nchi. Ukienda mataifa mengine, kwa mfano kama Uingereza na Ubelgiji na Uspaini na Japani, wao wana wafalme ama malkia, na mfalme pamoja na malkia wanapatikana kwa kuzaliwa, sio kwa kupigiwa kura. Sawa? Na sisi tunaongozwa na serikali ambayo mfalme wetu amepatikana kwa kuzaliwa, ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sawa? Na sisi tumekuwa wafalme na makuhani kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, tunamiliki na kutawala hapa duniani. Sawa? Sawa? Kwa hiyo anasema huu ufalme wa Mungu pamoja na kwamba ni serikali, lakini ni serikali ya ajabu kidogo. Serikali nyingine zote zinatenda kazi katika majengo. Serikali hii ya Mungu inatenda kazi ndani ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine, makao makuu ya serikali ya Mungu yako katika moyo wako. Inafanya kazi kutokea katika moyo wako. Ndio maana Luka 17:20-21 anamuuliza Bwana Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Anasema hauji kwa kuchunguza chunguza. Ufalme wa Mungu umo wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kila kitu kinafanyika ndani ya moyo wako, alafu matokeo yanaonekana katika damu na nyama. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo jibu lolote unalolitafuta, ufumbuzi wote unalotafuta, maana yake ni kwamba unatafuta neno la ufalme, alafu unaingiza ndani ya moyo wako, alafu kazi inafanyika ndani ya moyo wako. Hiyo kazi ikishakomaa, majibu yanaonekana katika damu na nyama. Na hapa ndo Wakristo wengi wanakuangukia pua. Anapanda neno, haleluya. Sasa na mkulima amepanda mahindi, baada ya siku tatu yuko shambani. Namuuliza vipi, namkuta yuko busy anafukua. Anasema naangalia kama mbegu zinaota. Unadhani yale mashimo yote aliyofukua nini kitatokea? Na Wakristo wengi sana wanasikia message nzuri, wanapokea lile neno linaingia ndani ya moyo, alafu baada ya muda mazingira yanakuwa yako tofauti na vile ambavyo neno limesema, ana paniki, anaanza kuzungumza kinyume na lile neno, maana yake anafanya nini? Anafukua. Ndio maana niliandika kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Wangapi wamekipata? Wangapi wameanza kusoma? Unaogopa kuongea sasa hivi? Nani ameanza kusoma kidogo? Unajisikiaje? Unathubutu kuongea ovyo ovyo? Si kile kitabu kimeandikwa ili kusaidia watu kuzungumza sawa sawa. Ha? Tuko sawa? Sasa anasema huu ufalme utaingia kazini tu. Angalia. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na jana nikakwambia, unakumbuka mfano wetu wa shilingi nini? 100,000 na nini? Na 900,000, na tulikuwa tunataka nini? 1,000,000, si ndio? Tukasema watu wengi badala ya kuangalia laki walionayo wanaangalia nini? 900,000 wasiokuwa nayo. Badala ya kuzungumza kwa kukubaliana na ile laki walionayo, wanazungumza kuhusu 900,000 ambayo hawana. Sawa? Sema ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa maneno. Unaingizwa kazini kwa kusema.
Kila ninaposema ni oda imepelekwa katika moyo na lazima ifanyiwe kazi. Sasa twende taratibu. Kwa anasema ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa mbinguni. Mstari wa 11. 12 anasema kwa sababu yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, na yeyote asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Sasa nataka unisikize vizuri. Nikakwambia jana milioni 1 ingenitosha matumizi yangu ya kila mwezi, lakini biashara ama kazi ninayoifanya sasa hivi inaniingizia shilingi 100,000, na kwa maana hiyo nina pungufu ya shilingi 900,000. Na jinsi tulivyolelewa, maana ni kwamba nitazunguka nikizungumza kuhusu nini? 900,000 ambayo sina, badala ya kuzungumza nini? 100,000 nilionayo. Sawa? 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 Na neno ambalo linatokana na nini? Kusema, linapandwa katika shamba ambalo ni moyo kwa kufanya nini? Kwa kusema. Kwa hiyo ninaposema ninasikia ninachokisema, nikisikia ninachokisema kinaingia ndani ya moyo, kikiingia katika moyo, hiyo ni mbegu, moyo inaanza kuzalisha. Okay, twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu mmoja akaja kunilalamikia. Ana shamba lake eka 2, kalima vizuri, kapitisha trekta, likawa safi, alafu akaamua kupanda bangi. Unajua bangi? Ganja. Alipopanda bangi, shamba likakataa kuotesha bangi. Kwa hiyo akaja kujiuliza afanyeje. Wewe ungemshaurije? Mkatanga sasa hajapanda bangi. Kwa nini? Angepanda bangi? Okay, ukweli ni kwamba haiwezekani. Ukipanda bangi itaota nini? Shamba haliwezi kugoma kusema we sheria imepitishwa sasa hivi bangi hairuhusiwi. Ukipanda mahindi yanatoka nini? Maharage, bangi, ugoro, nini? Inaitwa tumbaku. Tumbaku, papai, michungwa. Tunaenda sawa? Na moyo wako nao ni hivyo hivyo. Kila neno unalolizungumza ni mbegu.
Amen.
Ukisema haki ya Mungu tena hawa watoto wataniua kwa pressure, hiyo ni mbegu umepanda ndani ya nini? Kwamba unataka kufa kwa nini? Wanafunzi wewe, ukisema hili somo linanipelekesha haki ya Mungu sijui nitafaulu hili. Hapa nisipopata F bahati. Maana yake unapeleka ujumbe kwenye moyo kwamba unataka kupata nini? F. Kwa hiyo nini? Ufalme wa Mungu unaingia kazini kuhakikisha kwamba unapata nini? Wanafunzi wewe, ukisema hili somo nalipasua hili, hii inapiga A iliyonyoka, yani A takatifu iliyosimama yani. Moyo unapokea ujumbe kwamba hapa inatakiwa ipatikane nini? A safi. Kwa hiyo moyo na ufalme wa Mungu vinaanza kushirikiana kuhakikisha kwamba A inakuja.
Amen.
Unasema kivipi? Maana yake ni kwamba utajikuta unaenda kusoma sehemu ambazo ndio maswali yatatokea huko kwenye mtihani. Inaeleweka eleweke? Ha? Okay, ngoja niwasaidie wanafunzi kidogo. Si? Wakati nimeenda chuo kikuu, pamoja kwamba nilikuwa ni Mkristo nilikata kamba. Maisha yangu yalikuwa mazuri sana chuoni. Nilikuwa naamka saa 12 asubuhi, nasikiliza BBC nusu saa, alafu naenda kuoga. Saa 1 kamili ilikuwa ni chuo kikuu cha Katoliki kule Uganda. Naingia dining, napata chai na mikate waliweka pale mizuri minene mpaka saa 1:30. Narudi bwenini kwenye chumba changu najiandaa. Saa 2 kamili naingia darasani.
Darasani tunaenda mpaka saa 4:30. Saa 4:30 tunarudi dining kwenye chai ya saa 4 na karanga. Kwa hiyo na sikosi hiyo, ni muhimu sana. Saa 5 tunatoka tunarudi darasani. Naingia darasani mpaka saa 7. Saa 7 tunatoka tunakuja kwenye chakula cha mchana, muhimu sana, sikosi. Tukishakula chakula cha mchana, watu wakienda darasani, mimi naenda kulala, maana yake nimeshiba sana. Sawa? Kwa hiyo watu wanaendelea na darasa mpaka saa 10, 10:30. Wakitoka mimi nakuwa nimeamka, wananikuta nimekaa chini ya mwembe na kula upepo. Kwa hiyo saa 10:30 mpaka saa 11:30 ni muda wa chai ya jioni. Kwa hiyo naenda chai, muhimu sana. Na nikimaliza chai tunakuja nakaa chini ya mti tunapiga story, nasikiliza BBC, baadaye naingia naenda naoga, jioni imefika saa 1, saa 1 niko dining. Chakula cha jioni nacho ni muhimu sana. Tunakula hapo tukipiga story mpaka saa 2, 2, 2, narudi zangu kule bweni tunapiga piga story mle mpaka saa 2:30, saa 2:30 nachukua madaftari yangu na vitabu naenda library kusoma maktaba. Naingia nasoma mpaka saa 3. Siku nikijitahidi sana saa 3:15. Nafunga naenda baa kunywa pombe mpaka kesho yake asubuhi. Na mimi saa 4, saa 5 usiku narudi kulala, kesho yake asubuhi tena ndo ratiba yangu. Lakini nikwambie kitu, sikuwahi kuwaza kufeli, sikuwa nikizungumza kufeli, nilikuwa nazungumza siku zote kuwa nambari moja. Na nikwambie kitu, sio tu kwamba nilikuwa ni wa kwanza siku zote, lakini maswali mengine ma lecturer yalikuwa yakiwashinda wanakuja kwangu. Sawa? Unasema ulikuwaje unafaulu? Kuna namna tu ambayo nilikuwa najua kusoma sehemu sahihi. Nilikuwa sisomi sana, nasoma kidogo lakini sehemu nyeti. Nikigusa pale mba ndo kwenye mtihani hii hapa. Na kuna wengine ni mabingwa wakisoma wanasoma hamna hata kimoja kinachotoka walichokisoma. Hamnao huko shuleni? Wapo hawapo? Yaani anajipinda kweli usiku na mchana, lakini vyote anavyosoma haviji. Kwa kila kitu kinaongozwa na maneno. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mwenye kitu atazidishiwa tena. Kwa hiyo nikianza kuzungumza kile ambacho sina, nikaanza kuzungumza kile ambacho siwezi, ufalme wa Mungu unachukulia kwamba ni oda imetumwa. Kwa hiyo ndani ya moyo wako karate zinaanza, mchakato unaanza wa kuhakikisha kwamba hicho kitu usikipate. Mtu mmoja akasema anayesema ninaweza na anayesema siwezi wote wako sahihi. Kwa sababu gani? Tunatendewa sawa sawa na maneno yetu. Tuko sawa? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hii. Hebu ngoja tusome tena hiyo 11 hadi 12, alafu tena mahali. Anasema akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa twende taratibu. Anasema yeye asiye na kitu hata kile alichonacho atafanya nini? Maana yake nini? Amesema hauna kitu, alafu anasema utanyang'anywa kitu. Maana yake nini? Maana yake anasema yeye ambaye ana kitu kidogo 100,000 na shida yake ni 1,000,000, atakuwa anaona siku zote hana nini? 900,000. Na kwa kuwa unaona hauna, kwamba hela ulionayo haitoshi, utazungumza kwamba hela haifanyi nini? Haitoshi. Utazungumza kama mtu ambaye nini? Hana. Na kwa maneno utasababisha laki ulionayo iondoke. Sawa? Wangapi wananielewa? Utaanza kulalama. Yani sijui nitafanya nini. Yani utazani hela inanichukia, nikinyoa inakimbia. Sasa twende tukakuonyeshe kitu. Twende Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47 mpaka 48. Anasema hivi: kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasemaje? Anasema kwa kuwa moyo wako hauna shukrani wala hauna furaha kwa sababu ya nilichokupa, anasema utapungukiwa vitu vyote. Sawa? Hasa anamaanisha nini? Kumbuka hapa anazungumza na watu ambao kuna vitu vingine ni agano la kale alikuwa hawezi kuwaelewesha. Ngoja nikueleweshe kinachotokea. Ufalme wa Mungu huu hapa. Sio kula na kunywa. Ni nini? Haki, amani na nini? Na furaha katika Roho Mtakatifu. Sawa? Wangapi wanajua ufalme wa giza ni kinyume na hii? Okay, neno haki ni kukubalika ama kukubaliwa. Sawa? Kwa hiyo ufalme wa giza unatendaje kazi? Utajiona umekataliwa. Sawa? Badala ya amani utakuwa na wasiwasi. Badala ya furaha utakuwa una uchungu na huzuni. Sawa? Sawa? Okay. Nani amewahi kumuomba Mungu kitu, ukamwaminia Mungu kitu, aidha akuponye ama akupe fedha ama akupe nini, alafu siku zikawa zinakwenda alafu kile kitu kimechelewa? Ndani huwa unajisikiaje? Furaha, wasiwasi, uchungu. Chukulia umemwomba Mungu akulipia ada ya mtoto, na ada ya mtoto ni Jumatatu, na umesimama kwenye imani miezi miwili na Jumatatu imekaribia na ile hela hujaiona. Si ndio? Unaanza kuwa na maswali, labda umekataliwa na Mungu. Unasema labda kuna dhambi nimefanya mahali, labda kuna namna ambayo nimemkosea Mungu. Hiyo nini? Unaanza kupata hali ya kukataliwa. Alafu itaambatana na nini? Wasiwasi. Alafu inaambatana na nini? Na uchungu na huzuni. Hiyo inaitwa ufalme wa nini? Wa giza. Sawa? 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 Okay, tena taratibu sasa. Maana yake ni nini? Nahitaji milioni 1 kwa mwezi. Hela ambayo ninayo sasa hivi ni shilingi 100,000 kila mwezi. Nina pungufu ya shilingi ngapi? 900,000. Wangapi wanajua nikiangalia 100,000 nikaanza kumshukuru Mungu na kumfurahia kwa ajili ya shilingi 100,000, kitakachotokea ni kwamba nitaona ninakubalika, nitaona nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha. Wangapi wanajua hiyo? Wangapi wanajua nikiangalia 900,000 ambayo sina nitaanza kulalamika? Si ndio? Ama? Nikakutana na mpendwa mwenzangu, mimi nahitaji shilingi 200,000 tu kwa ajili ya kumlipia mtoto ada shule. Alafu nakutana naye anatamba, anasema nimetoka kulipa ada ya mtoto wangu. Unajua na watoto wawili wanasoma international. Nimetoka kulipa milioni 4 sasa hivi yani. Yaani anasema Mungu ni mzuri sana. Alafu wewe mwenyewe 200,000 umesimamia miezi miwili haijaja. Unatabasamu. Unasema Mungu ni mwema kweli. Mungu akubariki sana mtumishi. Ukitoka hapo ukienda nyumbani, Mungu wanasema una upendeleo, lakini naona umejaa upendeleo. Mimi nimekuomba 200,000 tu. Yule milioni 4. Wangapi wanajua hiyo? Ha? Ni mimi mwenyewe tu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa. Unakumbuka jana tulijifunza Bwana Yesu alipoletewa mikate mitano na samaki wawili, alafu kuna watu 20,000 wa kuwalisha, hakuanza kulalamika. Alivyoomba akaanza kusema, Mungu wa mbinguni, mbele yangu kuna umati wa watu, Bwana wa majeshi, zaidi ya watu 20,000 wanahitaji kula Bwana, na mkononi mwangu nina mikate mitano na samaki wawili. Fungua macho uangalie kutoka mbinguni, Umesema ikiwa watu wangu watanyenyekea na kuacha dhambi na kutafuta uso, na kutafuta uso saa hizi. Hakufanya hivyo, si ndio? Ha? Angekuwa ni mchungaji wa leo hii watu wangelala njaa. Lakini anajua siri ya ufalme wa Mungu kwamba mwenye kitu atazidishiwa tele, naye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Kwa hiyo anakamata mikate miwili na samaki watano, samaki wawili na mikate mitano, anasema Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu unayependa kulisha watu wako. Asante kwa ajili ya mikate mitano na samaki wawili ambao umetupatia. Nikakwambia alivyoshukuru nini kilitokea? Mikate na samaki ikaama kutoka katika ufalme wa ulimwengu huu ikaingia chini ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Ilivyoingia chini ya ufalme wa Mungu, baraka ya Bwana ikaja juu ya nini? Ya mikate mitano na wale samaki. Nini kikatokea? Baraka ilivyokuja ikaanza kufanya nini? Kwa hiyo wakala watu wangapi? Wote, na vikapu vingapi vikabakia? 12. Kwa lugha nyingine, msosi umebakia pale unaoangalia. Na wengine hamjui tu, mnadhania kwamba wakati ngoja nikuonyeshe kitu. Twende Yohana 6. Wengine hamjui kwamba wajamaa wakati wanakula ile mikate, nyie mnadhania kwamba kila mtu alipewa kidogo kidogo. Tuanze mstari wa 10. Yohana 6 mstari wa 10. Yesu akasema, waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Kwa hiyo ungechanganya na wanawake na watoto ni kama watu 20,000. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagaia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Mwenye tumbo kubwa akapata nyingi, mwenye tumbo ndogo, kila mtu alikula kwa kadiri alivyotaka. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukutana na mahitaji yako kwa kadiri unavyotaka. Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu alipochukua mikate mitano na samaki wawili akashukuru. Kwa nini? Anajua mwenye kitu atazidishiwa tele. Ninavyoshukuru manake ni kwamba naingiza oda katika ufalme wa Mungu, na ndani ya moyo wangu ufalme wa Mungu unaanza kufanya kazi kushirikiana na baraka. Kazi ya kufanya nini? Kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha, kutawala. Nini maana ya kutiisha? Maana yake ni kwamba hicho ulichonacho kidogo kitakuzwa mpaka kikutane na mahitaji yako yote na kibakie nini? Ziada. Maana yake nini? Kile kitu kianze kutawala mazingira. Umeelewa? Mjaelewa bado? Ha? Inakuja ikuja? Tunaenda vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo tulianza anasema kwamba nimetumwa kuwahubiria maskini habari njema. Na habari njema kwa maskini tukasema nini? Utajiri umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo wewe ni nini? Tajiri. Tuko sawa mpaka hapo? Ngoja niingize gia nyingine kidogo alafu tutarudi hapo. Wangapi wananielewa kwanza? Okay, ngoja tuandike kitu. Ngoja tuandike kitu kwanza hapo. Ufalme wa Mungu, ufalme wa nani? Unaingizwa kazini kupitia nini? Kupitia baraka. Sawa jamani? No, sio baraka, kupitia shukrani. Kupitia shukrani. Sawa? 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 Wanafunzi mpo? Badala ya kulalamika kwamba nimepata 30 juu ya 100, labda uanze kwa kumshukuru Mungu, Mungu na asante kwa maana nimepata 30, John amepata 2, namba ya kiatu. Walau mimi nimepata 30. Ukianza kushukuru kila kitu kinabadilika. Kwa nini? Ninaposhukuru Moyo wangu automatically utarudi kwenye amani, kwenye furaha. Inawezekana nimeanza kwenye wasiwasi na uchungu, nina mkanganyiko, naona kama nimekataliwa. Lakini nikianza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ninacho, ninapoanza kumwambia Mungu asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Mungu wangu umenibariki na kipato cha shilingi 100,000 kila mwezi. Kuna wengine hawana kipato kabisa, lakini Mungu wangu wewe unanipenda, wewe ni mwaminifu, umenipa 100,000 kila mwezi. Nalibariki jina lako. Hakika baraka yako inafanya kazi katika maisha yangu. Ufalme wako, ninapoanza kushukuru inasababisha mambo kadhaa. Moja, inasababisha mabadiliko katika moyo wangu. Badala ya kuwa na hali ya kukataliwa, wasiwasi na uchungu, naingiwa na nini? Hali ya kukubalika, amani na furaha. Lakini pia maneno yangu ninayozungumza malaika wanasikia. Kwa hiyo wakisikia wanaangalia huyu mtu kwa nini ana furaha. Wanasikia kwenye masikio yao kwamba una furaha kwa sababu ya hicho ulichonacho. Kwa hiyo wanajua automatically lazima waingie kazini ili kuhakikisha wanakutendea sawasawa na baraka inavyosema kwamba hicho kilichokufurahisha lazima uzidishiwe. Na ukiingia katika uchungu, wasiwasi na manunguniko na malalamiko katika ulimwengu wa roho, ibilisi na mapepo yake ambao ni ufalme wa giza wanaangalia kwa nini huyu mtu ananungunika. Kazi yao nao ni kufanya hivyo, ni baraka inafanya kazi lakini kinyume. Wanasema huyu mtu ana hela ndio maana ana uchungu, amekasirika, amenuna. Kwa hiyo tumzidishie, tujaze, isukwesukwe, imwagike. Hamjanielewa bado? Hamjanielewa bado? Yaani nirudie. Tuna falme mbili, wangapi wanajua hiyo? Ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Ufalme wa nuru, ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu watendaji wakuu ni malaika. Ufalme wa Shetani watendaji wakuu ni nani? Mapepo, majini, mizimu na kadhalika. Sawa? Sawa? Unapokuwa una furaha na amani, ufalme wa Mungu unatenda kazi. Kwa sababu huwezi kuwa na furaha na amani alafu usiongee. Lakini pia ukiwa na wasiwasi na uchungu pia utafanya nini? Utaongea. Kwa hiyo ukiwa na furaha na amani ukiongea, malaika wanasikia na wanaona. Hii amani na furaha ndio inaitwa imani. Je, nikusaidie. Amani na furaha tunaita nini? Imani. Sawa? Wasiwasi na uchungu tunaita kutokuamini, ama imani ambayo iko kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa na amani na furaha, maana yake katika imani. Kwa hiyo yale unayoyasema wanaangalia unasema nini? Baba, asante kwa ajili ya shilingi 100,000. Umenibariki, umenipa kipato. Mungu wangu umenipendelea. Umepita watu wote hao ukaja kwangu ukahakikisha kwamba nina 100,000 kila mwezi. Nalitukuza jina. Aha, huyu mtu ana shilingi 100,000. Kwa hiyo kumbe amepata hela akasikia furaha. Kumbuka unaposhukuru unaalika ufalme wa Mungu kuja kazini. Unaanza kufanya nini? Alafu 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 wangapi wanajua ukiwa na tajiri kwenye kijiji, kwenye mji, huyo ndo ana sauti ya mwisho? Mkuu wa wilaya lazima akamsalimie, askofu naye lazima akasalimie, watu wakiwa na shida lazima waende. Kwa lugha nyingine, yule mwenye nacho ndo anakuwa mtawala. Wangapi wanajua hiyo? Tuko sawa? Sasa sikiliza hii. Ufalme wa giza, sijui niandike wapi. Wenyewe unafanya kazi kinyume. Sawa? Hali ya kukatalia. Ngoja niandike pointi hizi mbili tu. Wasi, si ndio? Bwana Yesu akasema msiwe na nini? Wasiwasi. Alafu kuna kitu kinaitwa uchungu. Nini? Ambao hivi vitu viwili vinaitwa kuto kuamini. Sawa? Sawa? Sasa nisikilize hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na amani na furaha, kwa hiyo ina maana nitakuwa katika hali ya kushukuru, hali ya kumtukuza Mungu, si ndio? Then malaika wataingia kazini na kuangalia hicho ambacho nakifurahia nini, alafu wanatenda kazi sawa na baraka inayofanya kazi. Sawa? Ama si sawa? Okay. Nikiwa katika hali ya wasiwasi na uchungu, maana yake ni kwamba nitakayoyazungumza sina nini? 900,000, sina hela, sina hela, sina hela. Baba naomba hela.
Toka hapo unadhania kwamba ile inachuma kwenye miti. No. Wangapi wanajua hiyo? Hawajui eh? Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unatuma ujumbe katika ulimwengu wa roho, mapepo wanaangalia ni kitu gani. Maana yake wasiwasi na uchungu unawaconnect, unakuunganisha wewe na ufalme wa giza. Kwa hiyo wanasikiliza maneno ambayo unayazungumza, wanakuja katika maisha yako, lakini wanafanya nini? Kwa sababu umesema hauna. Kwa hiyo kazi ya malaika ni kuhakikisha amani na furaha vinaongezeka. Kazi ya ibilisi ni kufanya nini? Kuhakikisha wasiwasi na uchungu unafanya nini? Kwa hiyo wakati unalalamika kwamba sasa 100,000 haitoshi, mtoto wa kwanza alikuwa amerudishwa nyumbani, wakati unalalamika na wa pili naye anarudi. Wakati unajipanga ufanyeje, unaambiwa na mamako kijijini naye anaumwa, si ndio? Kabla hujakaa sawa na mjomba naye amefariki. Wangapi wanajua hivyo? Alafu kabla hujaondoka tayari amekuja mwenyekiti wa kijiji, mchango uliopitishwa kuchimba mtaro kwa ajili ya bomba la maji huo ukutoa. Kwa hiyo sasa hivi amekuja na mgambo. Unalipa 20,000 ama unakwenda Mung'anda. Wangapi wanajua matatizo juu ya? Wangapi wanajuaga hiyo kitu? So unajua ni matatizo juu ya, alafu unashangaa matatizo mbona ni mimi tu? Wangapi wanajua kuna wengine mkipata hela tu ndio matatizo yananyanyuka? Wangapi wanajua hiyo kitu? Ukishika tu hospitali hiyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe unalalamika muda wote kwamba hela haitoshi, hela ni kidogo, hela ni kidogo. Kwa hiyo inatafsiriwa kwamba hii hali ya wasiwasi na uchungu na kutokuwa nayo unapenda. Kwa hiyo unafanya nini? Unaongezewa, unazidishiwa, inajazwa, inasukwasukwa, inamwagika. Inakuja ama haikuji? Naeleweka kama sieleweki? Bwana Yesu alipochukua mikate mitano na samaki wawili alisema nini? Baba, nakushukuru kwa sababu najua baraka yako juu ya hii mikate na hao samaki inatosha kulisha huu umati. Chukueni lisheni. Okay, tena taratibu. Na niangalia kitakatifu sana. Haleluya. Ngoja tuwekane sawa. Maana unajua haya mambo tunadhani hapa ni kitu cha ajabu, sio kitu cha ajabu. Wangapi hapa? Ukichukua shilingi yako 3,000 ama 5,000 ama 1,000 ama 500 ukaenda kununua kitu dukani, ama kabla ya kutoa ile hela ama baada ya kutoa ile hela, huo unamshukuru Mungu? Eh? Nirudie. Nasema umeenda dukani unataka kununua kitu, labda chumvi ama sukari ama chochote, unatoa shilingi 1,000 ama 5,000, chochote, haijalishi ni shilingi ngapi unalipa. Wangapi kabla ya kutoa ile hela ukalipa huo unamshukuru Mungu, au baada ya kulipa huo unamshukuru Mungu? Huwa amshukuru, si ndio? Unaanza kuelewa kwa nini hela huwa hazikai kwako. Unaanza kuelewa kwa nini hela zikija hazikai. Enyewe nikuulize, umeenda kununua mchele ni wa kwako wewe na watoto wako kula, alafu unatoa hela kununua mchele umenuna, wewe umelogwa. Yaani hela ni kwa ajili ya chakula chako mwenyewe, ama sukari kwa ajili ya chakula chai yako mwenyewe, ama sabuni ni kwa ajili, unanuna kwa nini? Nitakwambia kwa nini unanuna. Ni kwa sababu ndani mwako unaona kuwa hela haitoshi. Kwa hiyo unavyoitoa unaona kama vile ndio hela ya mwisho haitakaa irudi tena. Na kwa maana hiyo unakuwa katika wasiwasi na nini? Na uchungu. Na kwa sababu hiyo katika ulimwengu wa roho unafungua mlango kupitia hii kutokuamini, inaruhusu ibilisi aje kuhakikisha kwamba hela nyingine zisije, na hata zile kidogo zilizopo zinaondoka.
Mnanielewa ama mnielewi? Si, mi Mungu alinifundisha hili jambo mwaka 2000 na ngapi? 2012. Nilikuwa natakiwa kulipa bili za redio. Alafu nimehangaika hapo sasa hela siioni. Mungu akaniambia kuna hela inakuja shilingi 300,000. Bili wakati natakiwa kulipa 3,600,000 kwa mwezi. Mwaka 2012. Nimeomba, nimenuna, hujawahi kuona. Mungu akaniambia kuna hela inakuja shilingi 300,000. Nataka uitoe uipande kwenye maisha ya mtumishi mmoja anaitwa Mustafa Olam, yuko kule Arusha, ana vipindi vya redio. Panda katika huduma yake, msupport. Alafu aminia hiyo hela ya kulipa 3,600,000. Kweli baada ya siku mbili tatu 300,000 ikaja. Nilipotaka kuitoa akaniwahi. Akaniambia kwa nini umenuna? Akaniambia ukitoa hiyo hela umenuna, nyingine haiji. Akaniambia sio tu kwamba nataka ushukuru, lakini pia nataka ufurahi kwamba nimekupa ya kutoa. Lakini ni kidogo, lakini haitoshi. Sio juu yako. Kazi yako wewe ni kufanya nini? Kushukuru. Kazi yake yeye ni kufanya nini? Kuhakikisha baraka yake inakuja wapi? Juu yako, na kufanya nini? Na kuzalisha, na kuzidisha, na kujaza, na kutiisha mpaka hela inatawala hilo eneo. Inakuja ikoje? Ngoja nikufundishe kitu. Kwa hiyo nikatoa kwa kushukuru. Kitu ambacho nimejifunza ni hichi. Chukulia, tunamalizia dakika chache. Chukulia nina mahitaji A yanahitaji shilingi 1,000. Sawa? Nina mahitaji B yanahitaji shilingi 15,000. Nina mahitaji C yanahitaji shilingi 100,000. Na nina mahitaji D yanahitaji shilingi labda 250,000. Sawa? Sawa? Kwa hiyo nimeenda, nimechacharika, nimezunguka. Nimepata labda 1000. Wengi mnafanyaje? Kwa sababu kumbuka jumla ya hela unayohitaji ni shilingi 100,000 jumlisha 250,000, 350,000, si ndio? Jumlisha 15,000 ni laki ngapi? 365,000. Jumlisha shilingi 1,000 ni 366,000. Ndio hela ambayo unahitaji, ndio hela ambayo umemwaminia Mungu akupeletee shilingi 366,000. Sawa? Ndio oda ambayo umeipeleka ufalme wa Mungu ushughulikie. Sawa? Sasa nataka upige picha, umezunguka, umechacharika, umechacharika, umepata 1000. Umekutana na mtu akupa shilingi 2,000. Unafanyaje? Wengi mnaanza kulalamika. Kwa sababu unataka shilingi 366,000. Unaanza sasa, kwani Mungu sasa hela gani? Mimi si nilikwambia 366,000, hii shilingi 2,000 itafanya nini? Kwa mwenye akili angeanza kumshukuru Mungu, akaenda akalipa A. Alafu ukianza kuangalia kwenye listi yako unaanza kumshangilia Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. A imeshaondoka, najua inayofuata ni B. Hallelujah, wewe ni mwaminifu, wewe ni mzuri mno. Ukikata kona ukienda kule, ukienda kule, labda mkutana na mtu amekupa 20,000. Unalipa nini? B. Unaendelea kufanya nini? Kushukuru. Kwenye listi yako imepanuka sasa hivi. A imeondoka, B imeondoka. Unajua baba, kinachofuata ni laki. Kabla hujashtuka umelipa vyote.
Amen.
Mbona kama mnisikiliza kina baba mtaki kunisikiliza? Ha? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ninachosema ni nini? Anza na kile kidogo ulichonacho. Kama inatosha kulipa kitu fulani, shukuru, kalipe. Kama ulisahau kushukuru kabla ya kulipa, baada ya kulipa ukikumbuka fanya nini? Shukuru. Si ndio? Wangapi wananielewa?
Usisubiri mpaka umepata yote sasa ndio useme ndio nianze kumshukuru Mungu. Nasubiri Mungu akishanipa yote. Inawezekana mtoto wako anataka kwenda sekondari. Ngoja nikwambie. Mara nyingi saa nyingine nasafiri wanaenda nje ya nchi. Wengi wajuage naenda vipi. Naweza nikaangalia kwenye TV, nikaangalia kitu nikasema nataka kwenda kwenye labda Afrika Kusini kuna mkutano sana, nataka kwenda kwenye ule mkutano. Naangalia mkutano wa siku ngapi, mkutano labda wa wiki nzima. Okay, sehemu ya kulala kule shilingi ngapi? Naangalia labda shilingi milioni 3 itanigharimu matumizi kule. Okay. Tiketi ya ndege shilingi ngapi? Shilingi milioni 2. Okay. Kwa jumla shilingi ngapi? Shilingi milioni 5. Okay. Nasema okay. Naangalia na nini mkononi? Labda na shilingi 50,000 na shilingi 100,000. Nasema okay, Mungu wangu asante. Wewe ndio unampa mtu mbegu za kupanda na mkate uwe chakula. Wakorintho wa pili 9:8. I mean 9:10. Kwa hiyo nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo nachukua shilingi 100,000 napanda kwenye huduma ya yule mtumishi. Ninaaminia kwamba atapata shilingi milioni 5 kwa ajili ya kwenda Afrika Kusini. Naachilia, nakaa nikishukuru. Naanza kumshukuru kwamba walau nilikuwa na mbegu ya kutoa, kwamba Mungu ni mwaminifu. Yaani wewe Mungu ni genius. 100,000 imekuja kwa wakati. Oh, hallelujah. Unajua kinachotokea? Nazunguka, baada ya muda itakuja hela ya ticket. Naenda nalipa. Nakata ticket. Sasa huwa ni muziki hapo. Maana ukishakata ticket maana yake ni kwamba hela ya kwenda kula kule na kulala hauna. Wewe ungesubiria mpaka upate yote. Na mimi nimejifunza kinachokuja na kifanyia kazi. Ngapi nanyelewa? Kwa hiyo nakata tiketi yangu alafu naendelea kumshukuru Mungu, nasema Baba asante, sio tu kwamba ulinipa mbegu, lakini sasa umenipa na hela ya tiketi, tiketi ninayo nishakata, najua Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hela ya kwenda kutumia kule nimeipata ile siku naondoka. Yaani nimeamka asubuhi najiandaa kwamba sasa nataka kwenda airport, labda mkutano nilikuwa kati ya shilingi milioni 3 labda na shilingi 400,000 tu. Alafu mtu ananipigia simu. Anasema uko wapi? Niko sehemu fulani. Naomba nje nikuone. Anakuja. Bwana nimesikia unasafiri labda Sasa ya soda milioni 2. Nakamata navuta milioni 2 na laki 4, bado laki 6, hamna shida. Nikiwa njiani nasikia titi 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 titi, nikiangalia M-Pesa imeingia, kitu kimeingia labda laki 7. Na wai natoa. Sasa mbona kama hamtaki? Nataka niwasaidie. Ukisubiria mpaka upate hela zote ndio useme utajenga nyumba utakao ujenge. Ile kinachoweza kufanyika anza nacho. Kama umepata ile inatosha kununua kiwanja, anzisha. Kama haitoshi nenda kwa huyo jamaa mwambie shilingi ngapi, anakuambia kiwanja shilingi milioni 1.5. Naambia bwana mimi na laki 3, unapokea? Tuweke makubaliano. Nilipe alafu tutapatana huko mbele. Usipoanza haiendi. Unaanza ukijua kwamba baraka ya Bwana pamoja na ufalme wako umekuja ili kukuhudumia. Wangapi wananielewa? Ama nimeongea vitu vingi sana leo. Mambo ya maisha. Ama ndivyo inavyokwenda. Si usipobadilisha kufikiri kwako, kwa anasema kwamba wewe ni tajiri. Nimalizie na hii point sasa. Maana ndio tulianzia hapo nikazunguka nikazunguka. Turudi kwenye Marko 4. Bwana Yesu asifiwe. Nimebakiza dakika 5, kwa hiyo sio mbaya. Tulikuwa Marko 4 mstari wa 24 na 25. Nataka tusome tena. Alafu utanielewa. Kwa wale ambao wanasema sina mtaji, sina hela, sina kile, sina afya, sina nini, sina nini, sina nyumba, sina gari, sina nini. Angalia mstari wa 24. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa na tena mtazidishiwa. Sawa? Sawa. Anasema nini? Ngoja niandike hapa. Natumaini mtaona. Anasema hivi, napimiwa sawa sawa na ninavyo sikiliza. Sawa? Sawa? Okay. Haya, angalia 24 na 25. Anasema Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa na tena mtazidishiwa. Kwa sababu mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mwenye kitu atafanya nini? Atapewa, si ndio? Kwa sababu mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo anasema vitu vinatokana na nini? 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 Na kusikia, si ndio? Na kusikia. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Na kusikia kuja kwa neno la nani? La Kristo. Twende taratibu. Kwa neno la Mungu linasema wewe ni nini? Neno la Mungu linasema wewe ni nini? Wewe unasema wewe ni nini? Ha? Sasa twende taratibu. Ina maana ningekutana na mafundisho yananifundisha kwamba Kristo alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri, na baraka ya Bwana utajirisha, nikaanza kusikiliza tena na tena na tena na tena. Maana yake ni kwamba kile ninachokisikiliza kitageuka kuwa nini? Kitu. Na hicho kitu nitapimiwa sawa sawa na nilivyosikiliza. Hamjanielewa bado? Okay. Ukienda kwenye taarifa habari jioni hii, alafu ukakuta kuna lori la mafuta limeanguka likalipuka, watu wakaungua Morogoro, ukaona majeruhi na watu walivyoumia. Ukitoka hapo mazungumzo yako yanahusu nini?
Ulichokiona kwenye taarifa ya habari.
Unazungumza kitu kingine chochote? Maana yake unazungumza kile kilichojaza nini? Moyo wako. Kwa kama umesikiliza mafundisho yanazungumzia afya na uponyaji, ukasikiliza tena na tena na tena, ukifungua mdomo utazungumza nini? Afya na uponyaji. Na yale unayosema yanakuwa ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo anasema vitu vinatokana na wewe ulivyosikiliza. Kwa hiyo nitakaposikiliza kwamba mimi ni tajiri, nikaanza kusema Baba asante, Yesu Kristo alikuwa maskini, mimi niyo tajiri. Kwa maana hiyo mimi ni tajiri katika jina la Yesu Kristo. Nina uwezo wa kumiliki nyumba nzuri, nina uwezo wa kusomesha watoto wangu vizuri, nina uwezo wa kula vizuri. Okay, nimalizie na story ya kwangu. Niliwaambia mwaka 2009 nilikuwa maskini wa kutupwa pamoja na familia yangu, yaani tuko hoi. Sio tu kwamba ni maskini, hakuna hela ya kula, lakini mtoto wangu, nilikuwa na mtoto mmoja ni mgonjwa hujawahi kuona, spana mkononi, alafu mke wangu mimba zinaharibika kama umeme. Wangapi wanajua ni matatizo? Nikiwa katika kusoma neno nikakutana na mstari katika Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25 hadi wa 26, anasema hivi: utamtumikia Bwana na chakula chako kitabarikiwa na maji yako yatabarikiwa, hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika, nami hakutakuwa na magonjwa katikati yako. Nikasema huu mstari unajibu matatizo yangu yote. Kwa kila siku nilikuwa nikiwekewa chakula, labda nimepewa chai asubuhi, chai imeletwa pale mezani na maandazi na whatever, na kamata, sema Baba asante, chai hii na hichi kitafunwa ni uthibitisho kwamba chakula changu kimebarikiwa, maji yangu yamebarikiwa, magonjwa yameondolewa katikati yetu, hakuna utasa wala mimba kuharibika. Alafu nakula. Mchana ukinipa chakula, ndio hicho hicho narudia kusema. Jioni ukinipa chakula, nikutana na mshikaji akaninunulia soda, nikikamata ile soda, anasema Baba asante, soda hii ni uthibitisho kwamba chakula changu kimebarikiwa, maji yangu yamebarikiwa, umeondoa magonjwa katikati yetu, hakuna utasa wala mimba kuharibika. Ndio ilikuwa yani kila siku ndio maombi yangu hayo. Nashukuru kwa ajili ya hicho. Sio tu kwamba mtoto akaacha kuumwa, mtoto afya ikatengamaa. Ilikuwa hawezi kumaliza wiki nzima shule bila mimi kuitwa kumchukua. Ndo hali ilivyokuwa mbaya ujue. Yaani hawezi maliza wiki nzima, lazima niitwe, bwana njoo mchukue mtoto, hali mbaya. Naenda namchukua mtoto, narudi naye nyumbani. Shuleni anafanya vibaya. Lakini nilipoanza kusimama kwenye huo mstari, sio tu kwamba afya ilikuwa safi, lakini yule mtoto tangu wakati huo mpaka sasa hivi akipata maksi ya chini sana, Ni 97. Na unajua sio hivyo tu, baadaye matatizo ya mimba kuharibika mke wangu yakaondoka kwa sababu ya lile neno. Kumbuka unapimiwa. Kwa hiyo baada ya pale tuna watoto wengine watatu, na walau wote wameshaanza shule, lakini hao watatu, amini wawili, mmoja yuko grade nini darasa la tatu, mwingine darasa la kwanza, na wao nao mwendo ni ule ule kama dada yao. 97, 98, 100, 97, 98, 100. Kwa sababu gani? Ya kile ambacho nilikisema tena na tena na tena na tena. Kwa sababu gani? Nilijua kwamba vitu vinatokana na kusikia. Mungu amesema kwamba kapu limebarikiwa, chakula kimebarikiwa, maji yamebarikiwa, hakuna magonjwa, hakuna utasa wala mimba kuharibika, na mimi nikarudia kama kasuku. Oh, haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo nikaendelea, na siku moja nimekaa sebuleni naangalia TV. Alafu Mungu akaniuliza, mke wangu yuko jikoni. Akasema kwa hiyo mmebarikiwa? Nikamwambia sana. Akaniuliza watu waliobarikiwa wanakulaga hivyo? Manake hali imebadilika, hatujui. Bado tunapiga kauzu. Tena kwa kupima. Yaani kula yetu bado ni vile vile. Yaani nikasema nimebarikiwa. Akasema watu waliobarikiwa wanakula hivyo. Nikasema hawali hivyo. Akasema kwa nini hamli kama watu waliobarikiwa? Nikasema ni gharama. Akasema kwa hiyo ninyi sio matajiri. Nikasema hapana, sisi ni matajiri. Akasema kwa watu walio matajiri wanakula hivyo. Akasema lakini hela kidogo inasumbua. Kwa hiyo ina maana hamna. Ilikuwa kizungumkuti hapo. Baba baadaye nikamwelewa anasema nini. Nikamwita mke wangu nikamwambia sikiliza, Mungu anazungumza. Anasema kuanzia leo tule kama watu waliobarikiwa. Akasema unamaanisha nini? Karibu macho yanidondoke. Nikamwambia kwenye hiyo friji nataka nyama ijae humo, kuku zijae humo, kitimoto ijae, yaani tule kama watu ambao. Akasema itaisha. Hela itaisha. Hela alafu tutaishije? Nikamwambia kwa watu hujabarikiwa. Tumebarikiwa, okay. Kwa tule kama watu waliobarikiwa. Tulikuwa tunaogopa kula nyama. Tunaogopa kabisa. Yaani wewe ukinunua nyama ni anasa. Ukila kuku umekufuru. Najua kuku nyewe mnao wengi, mnaokota tu, mnakimbia kule town kule. Kwa hiyo tulivyoanza kula tofauti, kila kitu kinasema mtaona sasa kama ile tatosha. Unajua tangu wakati huo tumerekebisha, haijawahi kukata mpaka leo hii. Sasa siri ilikuwa maana ni kwamba lile neno ambalo lilikuwa namshukuru na kulisema kana kwamba ni halisi, kwa sababu ni halisi, lilianza kuumba ufalme wa Mungu ukaingia kazini, baraka ya Bwana ikaanza kufanya kazi. Tunaenda sawa sawa na yale nilikuwa nayasema yakaanza kufanya nini? Wengine mnaweza mkadhania utani. Mke wangu alimwambia kwamba hutakaa ubebe mimba tena. Wanamwambia mfuko mmoja wa mayai haupo na mfuko mwingine ulionao umevimba. Sawa. Lakini lile neno nilolisema sawa sawa na Mungu alivyosema likaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize swali. Mungu amesema kwamba wewe ni tajiri sio maskini tena. Wewe unasemaje? Mungu amesema kwamba wewe umebarikiwa, hauko kwenye laana tena. Wewe unasemaje? Mungu amesema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe sio mwenye dhambi. Wewe unasemaje? Si lazima ujifunze kuzungumza. Mungu anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Kwa hiyo wewe unasemaje? Unazungumzaje? Unazungumza sawa sawa na Mungu alivyosema ili uruhusu ufalme wa Mungu na baraka yake ingie kazini na kufanya haya mambo hapa, ama unazungumza sawa sawa na mazingira yako yanavyosema? Kwa hiyo kubwa nataka uondoke nalo leo hii. Tafadhali, kabla ya kulipa kitu chochote, shukuru kwanza. Kama ulisahau kwa kuta ulishalipa, baadaye ukikumbuka fanya nini? Shukuru. Sawa? Na ukiingiwa na hali ya huzuni na uchungu katika kulipa, jikumbushe. Sema hapana, mimi ni mbarikiwa wa Bwana.
Siko kwenye laana, niko kwenye baraka. Mimi sio masikini, mimi ni tajiri kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya. Na kwa maana hiyo natakiwa kuwa na furaha wakati ninapolipa, wakati ninapotoa kwenye matumizi yangu, natakiwa niwe na furaha. Anza kujizoesha, anza kujizoesha. Wangapi wananielewa? Maana kama haufurahii wakati unatoa hela kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe, utakapoambiwa utoe hela kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine utakataa. Utakapoambiwa utoe hela kwa ajili ya kazi ya Mungu utakataa, kwa sababu kwenye kutoa ya kwako mwenyewe inakuuma. Hata fikiria kwenda kutoa kwa mtu baki ambaye humuoni ama humjui. Sikiliza, mimi Mungu ameshaniambia, saa nyingine anasema okay, unaona ile familia pale ni Waislamu, ndio nataka usomeshe wale watoto. Naanza kusomesha. Hatuna undugu, hatuna urafiki, hatuna ujomba. Na ukifika mahali wanadai utadhani ni halali yao yani. Kila tatizo unaletewa. Lakini unaanzia wapi? Jifunze kushukuru kwenye kile cha kwako, unapotoa, unapolipa. Wewe ni mfanyabiashara, umeenda umenunua mzigo. Mshukuru Mungu amekupa mtaji wa hela ya kwenda kununua mzigo. Usinunue. Shukuru. Naeleweka sieleweki? Hiyo ndio siri ya kuingiza ufalme wa Mungu na baraka ya Bwana kazini. Naomba kutoa hoja.